Naitwa Bwana Jimmy Jeremia, ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO Shinyanga. Kama mnavyoona tupo katika banda letu la TANESCO katika maonyesho yetu haya ya viwanda na biashara ambako TANESCO tumekuja kuelezea kama mdau muhimu katika swala zima la biashara. Tumekuja hapa kuelezea juu ya huduma na bidhaa zetu, ambapo tuna bidhaa kama Umeta ambayo inapunguza gharama ya kuunganishwa na huduma ya umeme. Lakini pia tuna TANESCO app ambayo ni application inayomrahisishia mteja au inampa mteja njia rahisi ya kutoa taarifa au kupata huduma. Naomba nianze na swala la kupeleka umeme kwenye migodi midogo, ambapo tayari migodi yote au maeneo yote ambayo yana wachimbaji wadogo tayari yalishafikiwa, yakapimiwa na tayari kuna maeneo yameshaanza kupatiwa huduma ya umeme na mengine yanazidi kusogelewa. Nitatolea mfano kama Kahama kuna eneo linaitwa Mwime tayari ishapatiwa huduma ya umeme, lakini kuna maeneo mengine ya wachimbaji wadogo kama huko Mwakitolyo na wapi kote wanasogezewa huduma ya umeme. Nikizungumzia swala la pili la watu ambao si waaminifu wanaouza au wanaozunguka nyuma labda na kufanya kuuza nguzo, kiukweli hizo taarifa tunazifuatilia, tumezipokea na tunazifuatilia na tutahakikisha kwamba wanatiwa nguvuni na elimu pia inazidi kutolewa kwa wananchi juu ya namna ya kujikinga na matapeli au vibaka wowote wanaofanya vitu ambavyo sio vya kiaminifu.
Naitwa Mhandisi Gilei Chazi Shamika, ndio meneja mkuu wa mgodi wa Stamigold. Mgodi huu wa Stamigold ni mgodi mkubwa wa serikali. Mgodi huu mwanzoni ulikuwa ukiendeshwa na shirika la Pangea, lakini baada ya shirika la Pangea kuondoka, serikali ilichukua mgodi ule. Ni mgodi mkubwa ambao uko chini ya Stamico. Kwa hiyo Stamigold ni mradi ambao uko chini ya Stamico. Kwa hiyo Stamico inamiliki mgodi wa Stamigold, na mgodi wa Stamigold unaendeshwa na Watanzania watupu. Hamna mtu mwingine ambao ni tofauti na Mtanzania ambaye anaendesha mgodi ule. Kwa hiyo mimi kama meneja mkuu wa mgodi ndo nasimamia shughuli zote za uzalishaji, shughuli zote za uchimbaji, shughuli zote za ujiolojia, shughuli zote za mazingira na shughuli zote tunazohudumia wananchi wanaozunguka mgodi ule ambao wakati mwingine tunaita ni hiyo local content kwa kizungu. Katika huduma za uchimbaji hatuchimbi kabla ya kufanya utafiti. Kwa hiyo wataalamu waliopo pale mgodini ambao ni majiolojia wa Kitanzania wanafanya kwanza utafiti ambao ni wa kijiolojia. Wakifanya utafiti wanakuwa wamejua kwamba eneo hili lina dhahabu na ile dhahabu itakuwa na grade ya kiasi gani. Kwa sasa mgodi wetu ule unakwenda mpaka gramu 1 kwa tani mpaka gramu 2.2 kwa tani kwa maeneo yale ambayo bado tunachimba mpaka sasa. Lakini utafiti wa hivi karibuni ambao tumeufanya unakwenda mpaka 3.8 gramu kwa tani. Yaani katika kila tani moja unapata dhahabu ya gramu 3 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ndio utafiti. Baada ya hapo akishamaliza kufanya utafiti huo, kunakuwa na mchimbaji. Idara ya uchimbaji nayo inaongozwa na Watanzania. Watanzania wale wanachimba. Katika kuchimba wanatuletea tani ambazo tunaziweka pale kwenye mtambo wetu. Kwa hiyo kwa siku moja tunatumia tani 1800 kuweza kuzisaga ili tuweze kupata dhahabu. Kwa hiyo hizo tani 1800 zinasagwa. Zikishasagwa zinaingizwa kwenye matenki ya uchenjuaji. Yale matenki ya uchenjuaji yanatumia kemikali. Zile kemikali zinayeyusha dhahabu iliyoko kwenye ule udongo. Zikishayeyusha ile dhahabu iliyoko kwenye ule udongo, ile dhahabu baadaye inakamatwa na kaboni. Kaboni inakamata. Ikishakamata zile kaboni, ile kaboni tena baadaye inaondoa ile dhahabu kupeleka chumba ambacho ndicho tunakamata dhahabu. Tumeona kwamba sasa baada ya ule udongo kuwa tayari umeshasagwa, unawekwa kwenye matenki. Matenki yale yanatumia kemikali. Kemikali zile zinayeyusha dhahabu iliyoko kwenye udongo. Baada ya kuyeyusha dhahabu ile iliyoko kwenye udongo, ile dhahabu inakamatwa na kaboni. Ile kaboni inakamata dhahabu yote. Kisha kamata dhahabu yote, tunaipeleka kwenye sehemu ambayo inaitwa ni elution. Ile sehemu inatunza zile kaboni.
Baada ya hapo zile kaboni zinayeyushwa tena ile dhahabu. Ile dhahabu ikiyeyuka tena inaingia sehemu kwenye chumba ambacho ndicho tunachochomea dhahabu. Kwa hiyo tukishachoma pale dhahabu ndio tunakuwa tumezalisha dhahabu ambayo inakuwa inapatikana kwenye mgodi wetu. Na tangu tuanze tumekuwa kidogo kadi kila mwaka tunavyokuwa tunaendelea tunakuwa tunapata faida. Kwa hiyo mgodi wetu kwa kweli kwenye swala hilo la uzalishaji imefikia hapo. Kwa hiyo tumeona utafiti unaanza, wachimbaji wanachimba, alafu tumekuja kwenye uzalishaji. Baada ya hapo tunakwenda tena kwenye mazingira, kitengo kingine cha mazingira. Kitengo cha mazingira kinahakikisha kwamba zile kemikali tunazozitumia na uchafu wowote ule unaopatikana pale mgodini unatumika katika hali ambayo si mbaya, yani makusanyo yanafanyika na unatupwa na kuhifadhiwa katika sehemu inayopaswa. Yale maji ambayo tunayatumia katika kuchenjulia dhahabu yanayokuwa kwenye matenki yale, baada ya uzalishaji yanaondolewa. Yakiondolewa yale, kuna mabwawa husika ambayo maji yale yanaenda kutunzwa. Yale mabwawa tunayachimba na wanahifadhi ule udongo ambao tayari tumeshachenjua dhahabu. Kwa hiyo kunakuwa na maji kidogo pamoja na dhahabu ambayo tunakuwa tumeichenjulia. Hayo yote yanashughulikiwa na kitengo cha mazingira. Baada ya hapo shughuli hizo ndo zinakuwa zimekamilika za mgodi kwenye masuala ya uzalishaji. Kitengo kinachokuwa kimebakia ni kitengo kinachohusika na masuala ya fedha, kwamba sasa tumezalisha, watu wa mazingira nao wameweza kusafisha mazingira. Kitengo cha fedha kinahusika na mauzo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunasafirisha mzigo ambao tumeshazalisha. Kwa sasa hatusafirishi mzigo ambao tunakuwa tumezalisha. Kwa hiyo dhahabu ambayo inakuwa imezalishwa kwenye mgodi wetu wa STAMIGOLD kwa sasa tunauzia katika soko la ndani. Tumeona jitihada kubwa za serikali kuu, jitihada kubwa za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jitihada kubwa za waziri wa madini, naibu katibu na wengineo ambao mmekuwa mkiwaona wakitembelea kwenye mgodi wetu kuja kuona ni nini ambacho tunakifanya. Wamekuwa wakisisitiza hayo na wakitoa pongezi tu kadi jinsi ambavyo mgodi umekuwa ukiendelea. Kwa sasa tunatumia diesel, ni mafuta ambayo ni ya diesel ili kuweza kuendesha uzalishaji wetu, na tunatumia gharama kubwa sana kwa kutumia diesel, lakini serikali kuu kushirikiana na waziri, katibu na viongozi wengine wa wizara pamoja na shirika mama la TANESCO kwa sasa wanatuletea umeme katika mgodi wa STAMIGOLD. Hatua ambazo zimeshafikiwa ni zaidi ya 50% ya kuweza kuleta ule umeme. Umeme ule ukifika pale sasa tutakuwa tunatumia umeme badala ya kutumia diesel. Kwa hiyo hiyo itapunguza matumizi ya mgodi na kuweza kuendeleza zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba mgodi wetu huu unasonga mbele kwa spidi ambayo ni nzuri sana. Mwanzo tunatumia diesel lakini bado tunapata faida. Tutakapokuwa tunatumia sasa umeme tutapata faida zaidi. Kwa sasa diesel hiyo tunatumia bilioni 1.02, ni kama bilioni 1,200,000, lakini umeme tutakuwa tunatumia milioni 300. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tutakuwa tunasalia hapo na milioni 700 ama milioni 800 hivi. Hizo sasa tutaziongeza katika maendeleo ya utafiti katika maeneo mengine ambayo yatahusika katika uchimbaji. Kwa sasa tunachimba yale maeneo ambayo yalibakizwa na wale waliokuwepo awali. Kwa hiyo kutakuwa na utafiti mwingine mkubwa zaidi ambao utaongeza uzalishaji na mgodi utazidi kuendelea zaidi. Watu walioajiriwa tangu mwanzoni wamekuwa ni wataalamu wakubwa sana. Kwa hiyo ukifika pale mgodini, wataalamu wa Kitanzania ambao wanaendesha mgodi mkubwa wamekuwa wakichukuliwa vile vile na migodi mingine hii inayoendeshwa na wawekezaji wageni ambao wanafanya kazi katika nchi yetu hapa. Kwa hiyo imekuwa ni kama ni eneo vile la ufundishaji wa masuala ya uzalishaji wa dhahabu. Wanafunzi pia wa kutoka migodini, katika vyuo ambavyo vinafundisha masuala ya migodi, masuala ya uchimbaji, wamekuwa wakija pale kufanya mafunzo katika mgodi wetu, na tumekuwa tukiwapokea wote ili waweze kujifunza zaidi. Na wao huwa wanakaa miezi mitatu. Wakishamaliza miezi mitatu wanarudi kwenye vyuo vyao kuendelea na masomo. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo kwa kweli serikali inaitumia sana Katika kufanya mambo hayo. Kingine ni mgodi uko katika wilaya ya Biharamulo. Kila tunapouza wilaya ya Biharamulo ina sehemu yake ya fedha ambayo inapata kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ile. Kwa hiyo na wao wanapata asilimia yao ya 0.3 katika kila uzalishaji unaofanyika kila mwezi. Kwa hiyo wilaya nayo inapata fedha kupitia mgodi wetu wa STAMIGOLD. Na vile vile kuna kodi nyingine ambazo zinatolewa zinazoingia kwenye serikali kuu. Sasa malengo yetu ni nini? Kama nilivyokueleza, malengo yetu makubwa ya baadaye ni kuendelea sasa. Kuna vitalu vingine ambavyo viko pembeni hatujaanza kuvichimba, ili umeme utakapokuwa umefika na ile faida ambayo tutakuwa tunaipata zaidi, tuweze kuanza sasa kuvichimba na vyenyewe, ili uzalishaji wetu uweze kuongezeka mara mbili, mara tatu ama mara nne. Kwa hiyo ni malengo yetu kwenye idara ya utafiti tuone ni kwa namna gani tunaweza tukaongeza uzalishaji zaidi kwa kufanya utafiti zaidi kwa hayo maeneo mengine. Kwa hiyo serikali itakuwa pamoja na sisi kuweza kutupa vibali sasa vya kufanya utafiti kwenye hayo maeneo mengine na kuongeza faida zaidi. Nilivyokueleza katika idara yetu ya mazingira ambayo tunaita ni sustainability, yenyewe ndio inayohusika na masuala ya mazingira. Kwa hiyo zile kemikali zote zinazovuja kutoka kwenye uzalishaji zinaenda kwenye mabwawa makubwa hayo ambayo nimesema kwamba kuna mabwawa ambayo tumeyatengeneza ambayo yanachukua yale maji machafu kwa kutumia pampu na pipe ambazo zipo kupeleka kwenye mabwawa yale. Kwa hiyo tangu mgodi ule umeanza ukiwa chini ya Watanzania mpaka sasa, kijiji kinachotuzunguka pale ama vijiji vyote vinavyotuzunguka pale havijawahi pata tatizo la kupata shida ya kuingiliwa na kemikali kwenye maji ama kemikali kwenye eneo lake la watu ambao wanaishi pale. Kwa hiyo mgodi umekuwa ni makini sana kuweza kufanya shughuli hizo. Zaidi ya hapo, mgodi unatoa vile vile huduma. Tumeweza kujenga zahanati kubwa katika vijiji vile vinavyotuzunguka pale. Tumeweza kutoa fedha kwa ajili ya kusomesha wanafunzi. Tuna wanafunzi 7 ambao wamesomeshwa na mgodi, lakini vile vile zaidi ya hapo tumejenga vyoo katika shule. Tumeweza kuwasaidia vile vile katika huduma nyingine za maji, na kila jambo linapokuwa limetokea ambalo liko zaidi ya uwezo wa kijiji, sisi huwa tunaongea na serikali ya kijiji, tunafanya vikao na kuweza kuwasaidia. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunafanya. Kwa sasa pia tumeongeza huduma nyingine kwa wananchi wanaotuzunguka. Chakula kinachotumika pale mgodini, vyote vile vinavyopatikana kwenye kijiji pale, tunanunua ng'ombe 4 kwa wiki kutoka kwenye vijiji vile vinavyotuzunguka. Tunanunua samaki kutoka kwenye vijiji vinavyotuzunguka. Tunanunua matunda kutoka kwenye vijiji vinavyotuzunguka. Tunanunua mboga mboga kwenye vijiji vinavyotuzunguka. Kwa hiyo wakulima na wafugaji wamekuwa wananemeka sana kutokana na mgodi, kwa sababu vyakula vyetu tunanunua kutoka kwenye vijiji vile vinavyotuzunguka. Kwa hiyo imekuwa ni faida kubwa sana kwao baada ya sisi kuweza kufanya mabadiliko hayo. Ila kwa vile vitu vingine ambavyo wao hawana sasa ndivyo tunaweza tukanunua sehemu nyingine, lakini kwa hivyo ambavyo vyote vinapatikana pale migodini tunanunua kutoka kwenye migodi, kwa amini kwenye vijiji ambavyo vinazunguka mgodi.